Leo nataka nizungumzie katika mfululizo wa kuwafundisha huduma ya kinabii na nabii. Leo nifundishe neno la maarifa, neno la hekima na neno la kinabii. Tuko Bible School. Na labda niseme hivi. Neno la hekima, neno la maarifa, neno la kinabii ni karama. Kwanza ujue ni karama. They are gifts. Word of knowledge, word of wisdom and word of prophecy. Three of them are gifts of Holy Spirit. Ni karama za Roho Mtakatifu. Na sio kwamba hizo ndo karama pekee za Roho Mtakatifu, hapana. Karama za Roho Mtakatifu ni nyingi, ila ninazizungumza tu hizi leo kwa sababu zina mahusiano ya karibu. Zina mahusiano ya karibu. Lakini kitu kingine kinachotakiwa kiandike, neno la maarifa, neno la hekima na neno la unabii vinafanya kazi na nabii. Vyote vitatu vinafanya kazi na nabii. Na sio kwamba hivyo tu ndio vinafanya kazi na nabii, ila hivi kwa sababu vinahusiana, vinafanya kazi na nabii. Kwa hiyo mtu anapotumia neno la maarifa, neno la hekima, anaweza akawa nabii au akawa ni mtu anayetoa unabii. Kwa maana nyingine, sio kila mtu mwenye neno la maarifa, la hekima na unabii ni nabii. Hii naomba mjue, hii ni topic nyingine sasa. Ila kwa leo nitaigusa kidogo. Haimaanishi mtu anayetumia neno la maarifa, neno la hekima na kinabii ni nabii. Sio kila mtu anayepika ni chef. Hii ndio imeleta shida kwa vijana wengi sasa hivi. Akishaweza kutoa neno la maarifa, akatoa neno la kinabii, akatoa neno la hekima, anaitwa nabii. Sio kila mtu anayejua kucheza mpira ni mwanasoka. Kucheza mpira maana yake ni kuchezea mpira. Lakini inachukua special, yani sio nisemeje, inachukua uspecial fulani kuitwa mwanasoka. So sio kila mtu ambaye anajua sheria ni mwanasheria. Sio najiongelesha mwenyewe leo. Sio kila mtu anayejua sheria ni mwanasheria. Unaweza kuijua katiba, ukaichambua katiba, ukaelezea katiba, lakini you are not an advocate, you are not a lawyer. Kwa sababu kuwa advocate au lawyer ni lazima mamlaka fulani ikutunuku na ikupitishe. Naongea na watu hapa mimi. So leo mtu akiweza kutoa neno la hekima, neno la maarifa na neno la unabii, tayari anaitwa nabii. Nabii trekta, nabii bajaji, nabii maporomoko. Mimi hapa natabiri, natoa neno la hekima na maarifa. Hujua kusikia nawaambia watu mimi ni nabii, kwa sababu sijawahi kuitwa kama nabii. Unaposema nabii, hiyo ni calling. Ila kila mtu anaweza kutoa unabii, hata wewe. Hii nataka mkue myajua mambo. Hiyo sio unababisha unasikia nabii tunatetemeka tu. Ni nabii. Kila mtu hapo unayenisikiliza, na ndivyo Biblia inavyofundisha, unatakiwa utoe neno la unabii. Kama sio la unabii, utoe neno la maarifa. Kama sio la maarifa, utoe neno la hekima. Na yote haya yanaweza kutumiwa na nabii au mtu mwenye neno la kinabii. So ni so confusing topic ijayo. Hiyo ni topic ijayo. Topic ijayo itakuwa inahusu tofauti ya kutoa unabii na nabii. Kwa sababu sio kila anayetoa unabii ni nabii. Hiyo ni topic nyingine. Lakini kwa leo nitaka ujue neno la hekima, neno la maarifa na unabii vinatumika kwenye unabii. Ndio ni package. Sasa maarifa ni nini? Neno la maarifa, na sio maarifa. Sio maarifa. Neno la maarifa. Neno la maarifa ni nini? Neno la maarifa, kwanza neno maarifa yenyewe, neno maarifa maana yake kujua au kutambua. So neno la maarifa ni karama ya Roho Mtakatifu. Andika, neno la maarifa ni karama ya Roho Mtakatifu ambayo inatumika kuyafahamu mambo ambayo si rahisi kuyajua kwa akili ya kibinadamu. Neno la maarifa ni karama ambayo Roho Mtakatifu anampa mtu kuyabaini, kuyatambua. Naongea sentensi nyingi, utatafuta jinsi ya kuandika. Kuyabaini, kuyatambua mambo ambayo si rahisi kuyajua katika hali ya kawaida. Nisiseme ubinadamu, hali ya kawaida. Kwa mfano, hizo una information juu ya kitu fulani, lakini unatambua. Hujawahi kukutana na huyo mtu, hujawahi kuongea naye, lakini unatambua anaitwa nani. Hiyo ndio inaitwa nini? Neno gani hilo? Ni neno la maarifa. Ni just neno la maarifa. Neno la maarifa. Na neno la hekima ni nini? Neno la hekima. Neno la hekima kimaandiko ni neno ambalo, ni karama ambayo Inampa mtu uwezo wa kutatua na kutoa mwelekeo unaoleta suluhu. Karama hii inampa mtu uwezo wa kutatua jambo au kuleta mwelekeo unaotoa majibu au suluhu. Mtu anapitia jambo fulani, lakini unamwambia do this. Hiyo ni neno la hekima. So ule uwezo utakaotumia kumpa neno litakalomuondoa kwenye shida inaitwa neno la hekima, sio maarifa. Ila maarifa ni yale uliyotambua kinachoendelea. Neno la hekima linakuja sasa kufanyaje? Kumpa sasa afanyeje? Atoke kwenye hiyo tatizo au atoke kwenye huo mtego. Neno la hekima. Na neno la hekima linahusika kutatua migogoro. Utasikia huyu jamaa ameamua kwa hekima. Maarifa yanakusaidia kujua, kudiscern. Knowledge will help you to discern what's the problem, which kind of the spirit is operating here. Discernment ikishafanyika na umeshajua ukweli wote, jinsi ya kudirect mambo yakae sawa, ugomvi uishe, mambo yaende vizuri, hali ya amani irudi, kila kitu kikae sawa. That's wisdom. Inaitwa neno la hekima. Na ndio maana nimekwambia lazima uwe nayo matatu haya. Kwa sababu ukiona moja, nimewahi kuona watu wana neno la maarifa lakini hawana hekima. Kwa hiyo wanaongea mpaka mtu anasema, ah, amejuaje? Amejuaje? Lakini jinsi ya kutatua sasa anaharibu au anaachia pale pale. Neno la hekima na neno la maarifa lazima viende pamoja. Na huwezi kuwa na neno la hekima bila maarifa. Haipo. Unatoaje mwongozo? Unatatuaje kitu ambacho ukijui? Kwa hiyo utakuwa unatoa miongozo ambayo haigusi vitu vyenyewe, kwa sababu ni kama hicho kitu hujakigusa, ukijui. So lazima ukijue. Ile kitendo cha kujua kinachoendelea, ile kitendo cha kujua ukweli, ile kitendo cha kujua hali ikoje ni maarifa, neno la maarifa. Nao jinsi ya kuelekeza kitu gani kifanyike, neno la hekima. Wanaitikia watu wachache, why? Ngoja nirudi upande wangu maana umebarikiwa upande. Neno la nini hilo? La hekima. For example, neno la huku niangalieni wote. Niangalie. Just niangalie. Nitaenda mpaka roho yangu itakapo stop pale. Stand up you. Pale. You see? Kuna kitu nimefunuliwa hapa ambacho kinaitwa neno la maarifa. Kujua kitu ambacho hajui kama anajua. Nikikuangalia hivi naona umezungukwa na nguo. Umezungukwa na nguo. Unafanya nini? Unafanya biashara ya nguo. Haujanisikia. Unafanya biashara gani? Hatukusikii, wananisikia tu mimi, hatukusikii wewe. Biashara ya nguo. Now, endapo nikikwambia yo, naona biashara ya nguo, watu wote wanasema ya amemtabiria. Huu sio unabii. Ni unabii kwa sio unabii. Kwa sababu biashara ya nguo anayo. Anajijua nguo anazo. Nguo kwanza sijamnunulia mimi. So unabii ni nini pale? Alafu nikaamua kumwelekeza. Nikaamua kumwelekeza kwamba kutokana na deni hili anajua anachomaanisha. Nitaendelea baadaye maana ameshakuwa so emotional. Ndo ameshangaa huyu jamaa. Na leo nimekuja vizuri hapa. Nitakuwa nafundisha kwa mifano. Maandiko yanasema Yesu alifundisha kwa mifano. Now, University of ECG. Now, so neno la maarifa ni ile kutambua kwamba there is this. Now, so hekima ni ile kuna mtu kina kitu anapitia katika hiyo hiyo biashara. And then I say, ili kuepuka hili, ili usidaiwe, ili usifungwe. Maana kwa kitu anaendea nitamwambia mpaka jina na anayemdai. Ili fanya hivi. Hiyo ni word of wisdom. Sasa apostle, kama ukishamwambia hivyo si unabii? No, hakuna unabii mpaka hapo. Unabii sasa ni pale akishatendea kazi neno la hekima kitakachotokea. So kitakachokuja kutokea, ile end result itatokeaje? That's prophecy. Andika. Kwa unabii ni nini? Unabii ni muunganiko wa neno la maarifa, hekima, ili kumwelekeza mtu jambo ambalo litatokea. That's now becomes a prophecy. So ni package. Na hii neno la kinabii tunaweza tukalitoa tukatumia neno ufunuo au mafunuo.
So ni unabii ni nini? Ni mkusanyiko wa neno la maarifa, hekima na mafunuo ya kitakachotokea baada ya kuyatumia maarifa hayo na hekima hiyo. So unabii ni mkusanyiko wa nini? Neno la hekima, maarifa na ufunuo unaoelekeza kitakachotokea mwishoni. Hiyo ni tafsiri rahisi, tafsiri nyepesi ambayo kila mtu anaweza kuifahamu. So huu ni unabii. Na kama nilivyosema awali, tutakuja kuangalia topic wiki ijayo ambayo inaonyesha tofauti kati ya nabii na neno la kinabii. Manabii ni wachache, ila mtu mwenye neno la kinabii ni wenye neno la kinabii ni wengi. In fact, kanisa zima linaweza kuwa na neno la kinabii. Mtu anaweza kufunuliwa jambo aidha kwa ndoto akalijua, hiyo ni nini? Neno la maarifa. Alafu akaelekeza kitu cha kufanyika, hiyo neno la nini? La hekima. Alafu akaonyesha kitakachotokea baada ya hapo. Huu ni unabii. Kila mtu anaweza kufanya hivyo, lakini kuwa nabii is something else. Tofauti kabisa, hicho tutakijifunza wakati mwingine. So kwa kutambua hili ninalozungumza, twende mbele kidogo, tuendelee. Oh, wangapi wanapenda kujifunza? Apendaye mafundisho. Haujanijibu. Apendaye mafundisho. Nao tuje unabii au neno la kinabii. Andika neno la kinabii. Neno la kinabii. Ni vitu gani vya kujifunza rahisi vya msingi kwenye neno la kinabii? Na umeshajua mkusanyiko wa kinabii unaanzia kwenye maarifa. Neno la kinabii au nabii hauitwi unabii mpaka pawe na msukumo wa Roho wa Mungu anayelenga mapenzi ya Mungu. And you have to be very, very, very careful. Mungu akianza kutumia kwenye prophecy, Mungu akianza kutumia kwenye unabii, you have to be extra careful. Why? Unaweza ukalijua neno la ukajua siri, na baada ya kujua ile siri ukashindwa kumwelekeza mtu jambo litakalotokea kwa mapenzi ya Mungu, ukamwelekeza kwa mapenzi yako. For example, watu wengi wanakosea kwenye unabii. Anamfunulia mtu kila kitu kiko sawa. Sasa kitakachokuja kutokea, unasikia kutokana na hili na hili, gombea cheo hiki, gombea urais, utakuwa rais. Wakati unakuta sio mapenzi ya Mungu huyo awe rais, lakini awe waziri mkuu. A problem start there. So you have to be very careful. Na ndio maana maandiko yanasema katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, anasema akija nabii kwenu akawaambia neno la kweli msikilizeni, lakini akikuelekeza kwa miungu mingine mpige mawe hadi afe. So katika ile end product kukuelekeza what will happen, hiyo ndio inatengeneza prophecy. Na ndio mtu anatakiwa kae nacho. Mimi siwezi kumtabiria mama anaona nguo akakaa nayo, kwa sababu nguo alikuwa nazo. Nguo anaziuza. Sio kitu cha kushikilia. Wala sio kitu cha kutoka nacho ibada eti nimeambiwa anauza nguo. Kwa sababu ila lile nitakalomwambia litakalotokea, that's prophecy. So hapa lazima uwe naongea na watu kweli hapa. So lazima ifike mahali. Okay? Lazima ifike mahali ambapo ukitaka sasa kuelekeza, it must be God. Na ndio maana kwenye prophecy pepo haingii. Ila kwenye kujua siri anaweza kuingia, kwa sababu kwenye prophecy kinachotakiwa ni mapenzi ya Mungu sasa. Lakini kujua siri hata washirikina wanajua. Ila lakini kumwelekeza mtu sasa kwamba Mungu anataka iwe hivi, that's God himself. Na utoe kitabu cha Petro. Petro wa pili sura ya kwanza 21. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwamba haijalishi umefunuliwa jambo la mtu. Na hii ndio makosa yanayofanyika makanisani leo. Mtu anafunuliwa kabisa, nimefunuliwa wewe, nimefunuliwa, nimefunuliwa, nimeonyeshwa kwamba umekaa muda mrefu bila kuolewa. Ni kweli, sasa hivi na miaka 44 na nusu. Na unabii unasikia utakutana na baba mmoja na yule baba atakuwa anafanya kazi TRA. Inawezekana kweli kuna baba wa TRA, lakini sio mapenzi ya Mungu kwa yule mtu. Na kwa sababu watu wanakuwa misled, why? Kwa sababu tayari amemfunulia kitu cha kweli, anafikia atakavyomuelekeza pia ni kweli. Hapa ndo kuna problem. Unaona kabisa anachokifunua is true, mtu anakofia is true. Na atakavyomuelekeza, Biblia inasema roho ya manabii watii manabii. Unakuta ukiwa na roho ya kinabii ndani na goma, anasema hapa kamdanganya, hapa amepigwa, na bado hajasema na atasema. So Biblia inasema inapofika kwenye prophecy, Inapofika kwenye nini? Kwenye prophecy, unabii. Biblia inasema now mapenzi ya Mungu ndio ya hata kama huyo mtu hicho unachomwambia hakipendi, wewe stick na hicho. Tatizo lingine watu wanaotumia kinabii, aidha manabii au wanaotumia kwa unabii, wana problem moja. Wanataka kuongea kitu ambacho mtu atafurahi. Leo kwamba mtu prophecy nikamwambia naona divorce paper. Asa ya umejuaje? Nikaona naona ulikuwa unaongea na mtu. Hiyo neno la maarifa. Mpaka hapa hamna unabii. Ambao mnaitaga bonge la unabii, hakuna unabii. Huo sio unabii. Ni neno la maarifa. Naona karatasi za divorce. Yeah, kweli. Nikasema kuna mtu anaitwa fulani. Yes, ni mwanaume fulani. Ana process divorce. Yes, ana process divorce ili akuoe wewe. Yes, ili anioe mimi. Nikasema Bwana asema jambo hilo si la Bwana. Nao hakuitikia tena. Sasa nao watu wanaotumia, niendelee na shule eh. So watu wanaotumia kwenye hii shule problem ni moja. Akishaona mtu ameshangilia kweli, anataka amalize vizuri ili sadaka itoke. Utasikia ya hakika harusi itafanyika. Ngoja niwaambie, inaweza kufanyika harusi kabisa. My question is, is this a will of God? Ina itafanyika kwa sababu wameshaamua kufanya. So wameshapanga mipango. Na wewe ndio umewatia mwashawasha zaidi. Swali langu ni Mungu. So kwenye prophecy hapa be very very careful. Na ndio maana mimi sibabaishwi na neno la maarifa, neno la maarifa. Na hii inaambatana na hekima. Kwamba kwanza lazima mashauri yawe ya hekima, alafu yamuelekeze mtu mapenzi ya nini? Soma tena andika, watoto nataka msome. Wakiongozwa na nini? Na mapenzi ya Mungu yanawezekana ni kitu ambacho mtu afurahii. Mapenzi ya Mungu yanawezekana ni kila mtu ambacho hajawahi kukipanga. So wewe ukitaka kutumia vizuri kwenye huduma hii na uone matokeo, wewe stick na mapenzi ya Mungu. Hata kama watu hawatafanya kama ulivyosema, kesho watalia, atasema bora ningemsikiliza. Wewe simama na hilo neno la Mungu, kwa sababu huduma yako inalindwa na Mungu, hailindwi na watu wakifurahi. Kuna watu wanalinda huduma zao kwa kutafuta furaha ya watu. Anafikiri watu wakifurahi huduma imelindwa. No, wewe linda huduma yako kwa Mungu kukubali. Mungu akinikubali mimi, I don't care. Na ndio maana katika maisha yangu nimejizoesha katika swala lolote lile, Mungu mimi ananiambiaje? Hiyo mimi ndo nasimama naye. Hello. Kama anamfundisha mtu nisikie haleluya. So tuanzie hapo. Kwa hiyo unabii unaelezea mambo mengi au una kazi nyingi. Nisitaje baadhi. Ya kwanza ndio hiyo, kuelezea mapenzi ya Mungu, kwamba unapotoa ule unabii mwishoni lazima tuone mapenzi ya Mungu. Na huu ndio msingi mkubwa. Lazima tuone mapenzi ya Mungu ni nini hapo. Na huu ndio msingi mkubwa wa kwanza. Lakini vile vile unabii unatoa direction, mwelekeo, nini kifanyike. Na unapotoa direction kwenye unabii unatumia neno gani? La hekima. Yaani wanasema yale ya matatu hayaachani. Hekima ambayo itafanya mwisho wa jambo hilo liwe kama Mungu atakavyo. Kwa hiyo kuna direction. Lakini sio hivyo tu. Kwenye unabii, kama unabii huo unahitaji kutangaza judgment au adhabu, utamke adhabu ambao watu wengi hawapendi. Na ndio maana utakuta katika manabii wengi Mungu alikuwa anakuja kuionya Israeli na kutangaza adhabu. Unabii unatangaza majira mapya. Mungu anasemaje juu ya majira mapya au msimu mwingine? Kuna misimu mbalimbali Mungu anaitangaza kupitia unabii. Unabii unakuja kujenga mtu au kumuimarisha. Unabii unakuja kufariji, maana yake mwisho paipo faraja. Unabii unakuja kutia moyo. Kufariji na kutia moyo ni vitu tofauti. Kumfariji mtu maana yake ni yule aliye katika shida. Kumfariji ni mtu anayelia, aliye maumivu. Kumtia moyo ni mtu ambaye anaogopa, mtu ambaye hataki kuthubutu. Ndio kwa hiyo unamtia moyo, unamrevive. Kwa hiyo ndio maana unabii ukishatoka mtu anakuwa jasiri. Kwa mfano, mtu anataka kufanya biashara fulani, namtoa neno la maarifa, naona umesomea economics hivi tu na hivi, au naona umesomea administration hivi tu hivi, au naona umesomea mambo ya udaktari hivi na hivi, lakini anataka kuanzisha hospitali, anaogopa. Lakini nakuja neno la unabii nasema ninaiona kiwanja fulani, anasema ni changu, pale jenga hospitali. Huyu mtu nimemtia moyo. Pengine alikuwa anaogopa nitaanzaje.
Kwa ndo maana kanisa lisilo na unabii, sijui hilo kanisa linaishije. Kwa sababu mojawapo ya unabii ni kuencourage, kumtia mtu moyo. Unabii ni kufariji. Unakuta mtu anapitia jambo ambalo anafikiri hakuna Mungu tena labda, alafu unampa unabii. Kwanza unamfunulia kinachoendelea kwa neno la maarifa. Kwa neno la hekima unamwambia afanye nini? Anafarijika. Mwisho wake ile product ya mwisho ndio inaitwa prophecy. Kitu gani kitatokea? Anakuwa mtu mchangamfu tena. Na unabii unafunua siri za moyo. Unabii ni muhimu. Lazima tutasali na wachawi. Tutaabudu na wachawi. Tutaabudu na watu ambao wanakuja kumpa mtu sumu. Most of the time, kwa sababu ya sheria zetu, lazima hapa ndo Mungu akupe na neno la hekima. Unaweza kumnyanyua mtu ni mchawi na akakushtaki. Mara nyingi huwa natumia neno la hekima na naambia simameni tukemee uchawi. Ukisikia siku nyingine nimekwambia hivyo, kuna mtu nimemuona ndani. Na yeye kwa sababu hujamuita, njoo, nafikiri hujamuona. Kwa sababu tunajaribu kujiprotect. Anaweza akakwambia nimedhalilishwa, na uwezi kwenda mahakamani ukadhibitisha kwamba huyu ni mchawi. Kwa hiyo inabidi utumie neno la hekima. Kilichonifanya nikamuona neno la nini? La maarifa. Nimemuona. Sasa jinsi ya kutatua ile tatizo lililopo, nasema simameni, kemea uchawi mahali hapa. Anashangaa ilizi na mbana, anawashwa, anaenda chooni mara 4. Watu wanaenda chooni sana hawa. So kwa hiyo vitu ni muhimu. La sivyo manabii wanaingia kwenye matatizo mengine ambayo si ya muhimu. Neno la hekima hakuna. Lakini lazima unabii utumie kufichua siri. Kwa hiyo ni combination ya vitu hivyo na vingine vingine ambavyo sijataja. Unabii una vitu vingi sana hivi. Inua mkono sema, e Baba, nijalie roho ya unabii. Nifahamu kupitia unabii, niwe na maarifa ya kujua yaliyofichika. Kupitia unabii niwe na hekima ya kujua nini la kufanyika. Kupitia unabii nijue mapenzi ya Mungu ni nini katika jambo hilo. Kwa unabii ni very very important kanisani. Na nasema unabii ni muhimu sana kanisani. Na ngoja nikupe maandiko haya ambayo yanafafanua niliyoyataja juu. Wakorintho wa kwanza 14:3. Bali yeye hautubuye, bali yeye hautubuye. Neno kuhutubu ni lugha ya Kiswahili ambayo inamaanisha kutoa neno la ufunuo au nabii. Bali yeye hautubuye asema na watu maneno ya kufanyaje? Ya kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo. Na hii ni ya kila mtu anaweza kufanya. Now niwekee New King James Version. But he who prophesies. So kuhutubu ni kuprophesy. Na to prophesy maana yake kutabiri. But he who prophesies speaks edification and exhortation and comfort to men. So when you prophesy, you edify, you exhort, and you comfort. So kama hamna kipawa cha unabii kanisani, watu hawezi kufarijiwa vizuri. Mtu unamfarijije? Ni pale ambapo unamwendea, unamfunulia anachopitia. Ukishamfunulia anachopitia, unamwambia Mungu anasemaje juu ya hali yake. Huyu mtu anatiwa moyo kuliko mtu kuja kukueleza matatizo afu kamfariji. Sijui kama mnanipata. Pointi yangu ni hivi. Issue hapa sio kufariji. Issue mnamfariji kwa staili gani? Kuna kumfariji mtu kwa staili ya kinabii. Ndio naizungumzia mimi asubuhi ya leo. Unakuja unamfunulia alichonacho. Mazuba atakapradia. Unamfunulia alichonacho. Hii inampa uzuri zaidi kusikiliza. Hii ni zaidi ya mtu kuja kukuambia anachopitia. Ila wewe unamwambia anachopitia. Ukishamwambia unamwambia Mungu anasemaje juu ya kesho yake. Kama mtu ameshuka moyo kwa sababu ya jambo fulani kubwa. Ngoja nimalizie. You see that lady? Now ngoja nifanye unabii katika kitu kinachoitwa comfort. Let me comfort her. Now stand up. I'm see duka la nguo. Na ile duka la nguo unaoliona is like kuna mkopo sehemu.
Amen. Yes.
Okay?
Ndio.
Ambapo umekuwa ukijaribu jinsi ya kukilia imekushinda.
Yes.
Now sasa hivi 1 2 3, can I prophesy?
Prophesy, son of Major One.
Mpaka unapiga simu hadi Moshi.
Yes.
Sijui kwa nani kule.
Kwa mama.
Kwa mama yako.
Yes.
Nimemuona mtu amekaa Moshi. Can I prophesy like son of Major?
Prophesy, son of Major and Chief Apostle.
If I be a son of Major, of whom I know I am, Apostle Mtalemwa Dionis, Ruoyemamu Mgiabusu Juma, can I prophesy?
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Prophesy.
Line ya Tigo bado unayo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Amsi ukimtafuta mtu kupitia line ya Tigo, unampigia mtu kupitia, inaenda mpaka Moshi.
Yes. Yes.
Alafu ukaambiwa hayupo.
Yes.
Baadaye ukamtafuta jioni, ukasema nataka kuongea na mama yangu Elia, Elia, Aika, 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 Eliaika.
Yes. Eliaika.
Prophesy, Chief Apostle.
Now, mpaka hapo hakuna prophecy. Pasuva aya. Mpaka hapo hakuna unabii. Unabii ni nini? Now, problem yako ni moja, unataka ukachukua mkopo mwingine.
Ndio.
Sehemu nyingine ukazibe.
Ndio.
Na huu ndio unabii. Bwana asema usifanye hivi. Mabwana ishivyo atakuinulia mtu atakayeingia katikati.
I receive.
Hadi wanaokudai wananyamaza kwanza.
I receive.
Naongea na hili ndilo neno kwamba ukienda kukopa utajiingiza kwenye shida zaidi. Hacho usiende kukopa ukajiingiza kwenye shida zaidi. Maana nimeona mtu mmoja akimtafuta mtu anaitwa Dori. I don't know Dori si nani.
Dora ndo mimi.
Unaitwa nani?
Dora.
Dora!
Prophesy.
Na huyu mtu akisema nimesukumwa ndani ya moyo wangu, nitakusaidia. Huyo mtu mmoja Mungu atamuinua kutoka hapa hapa tulipo. Mwingine atakuwa ni mtu usiyemjua, naye atasema anaingilia katikati kukusaidia.
I receive.
Na Mungu anasema halitakuwa duka moja, utakuwa na duka jingine.
I receive.
Somebody shout, yeah!
Yeah.
Tena yeah! Shout fire!
Fire.
Shout prophesy!
Prophesy.
Hebu keti. Biblia inasema watu hawakuyasema maneno ya kwao, ila walisema yaliyo. Nimewambia upande umebarikiwa. Amen. Watu waliyasema maneno yale yaliyotoka ndani mwao kwa mapenzi ya Mungu, wakisukumwa na nini? Na Roho Mtakatifu. So make sure prophecy, ujue mapenzi ya Mungu ni nini hapa. La sivyo utamislead watu. Kusema sio unatoka nyumba fulani fulani, unatoka mtaa fulani, that is not a prophecy. Na mtumishi akiwa anatabiri hivyo, msikilize mwishoni anasemaje. Na nimeshakuona manabii wengine anasema hivyo afa anakuacha. Sasa what is that? Anakuacha hivyo. Mama yako anaitwa fulani, baba yako anaitwa fulani, kwenu mko wangapi? Sio nini, watu wasi, yeah! Nabii ni nini pale? Kwa sababu mwisho wa unabii unataka tujue mapenzi ya Mungu ni nini. Kumbukumbu la Torati 2:1-3. Nitakuwa nafundisha na nafanya vitendo. Kumbukumbu la Torati 2:1-3. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia. Walikuwa wakifanyaje? Wakizunguka siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. So prophecy ni neno linakuja kufanyaje? Huyu alikuwa ni nabii ambaye Mungu alimpa neno akasema, watu wamezunguka sana. Kama kuna mtu umezunguka sana, neno kuzunguka sana maana yake umehangaika sana. Neno kuzunguka sana kwa tafsiri nyingine maana yake umekaa kwenye hilo jambo muda mrefu. Umekaa kwenye hicho cheo muda mrefu. Leo Mungu akuonyeshe upande wa kuendea. Leo Mungu akuonyeshe upande wa kuendea. Leo Mungu akuonyeshe upande wa kuendea. In Jesus mighty name. Keti. Shika baya. Kwa hiyo unabii kanisani kama haupo, watu watakuwa wanakaa pale pale. Lazima lije neno la Bwana. Kumbuka unabii hauji pasipo neno la Bwana, pasipo mapenzi ya Bwana, ambapo anasema no, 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 it's enough now, take this route. Now, rudisha andiko. Mstari wa 3. Tusome wote mstari wa 3. Hapo unabii unatoa nini? Unabii unatoa direction. Imagine kama huyu mtu angeenda kusini. Imagine mtu akienda magharibi.
Na sisi tunaotabiri tusipende urafiki sana na watu kupendwa. Kwa nini? Unaweza kumwelekeza mtu kitu hataki. Unaweza kumwambia mtu aende Kenya na yeye anataka kwenda Amerika. Hawezi kufurahi. Kwa sababu akili yake inamdanganya akienda Amerika anatoboa. So inawezekana hawa watu walikuwa wanaiona njia kaskazini, wanasema wanajaribu kutafuta njia zingine, hizo njia zingine zote zimezibwa. Njia iliyokuwa wazi ni moja tu. Ukisoma andiko kinabii unagundua tafsiri tofauti na watu wanavyojua. Mimi ile andiko nikisoma kinabii naona kitu tofauti na watu wanavyoona. Kinabii maana yake njia zote zilikuwa zimefungwa, iliyokuwa wazi ni ya kaskazini. Lakini walikuwa wanajaribu, wanalazimisha zingine. Mungu akasema no, hii hapa. Hii mnayoona haifai hii. Huyu mtu unaona hafai huyu. Hii biashara unaona haifai hii. Andiko jingine. Wakorintho wa kwanza 14:24 mpaka 25. Lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini. Maana yake Biblia actually inakubali watu wote wanaweza kuprophesy. Kuhutubu ni kutoa unabii. Lakini watu wote wakitoa unabii, kisha akaingia mtu asiyeamini, kama walivyoingia wengine leo mwaamini, au mjinga, abainishwa na wote, hahukumiwa na wote. Maana yake prophecy kazi nyingine ni kujudge. Neno kujudge maana yake ni kuhukumu. Kuhukumu maana yake kuonyesha hivi vitu havifai. Kuonyesha Mungu hapendezwi. Mungu hataki. Lakini neno kujudge tafsiri nyingine ni kuamua. Ndio maana mjaji anaitwa mwamuzi. Aha. Siri za moyo wake huwa wazi. Ndio kazi ya unabii. Nasema pakiwepo watu wanahutubu, mtu akaingia aidha mjinga au asiyeamini, siri za moyo wake huwa wazi. Hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yuko katikati yenu bila shaka. So tunapata kitu kingine, unabii ni kudhibitisha Mungu yuko sehemu. So if there is no prophecy somewhere, maana yake it's like you are telling, unawaambia watu kwamba hakuna Mungu hapa. Mtume Paulo anasema manabii wakiwa wanatabiri, watu wenye neno, actually sio manabii, watu wenye neno la unabii wakiwa wanatabiri, anasema akaingia mtu maybe ana doubt au hajaokoka au ana ujinga au ana jambo lolote, Biblia inasema siri zake zikibainishwa atamwabudu Mungu aliye nini? Aliye hai. Biblia inasema ataanguka kifudifudi na kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo na kukiri ya kwamba hakika Mungu yuko mahali hapa. So unabii ni kutoa nini? Unafunua vitu vilivyojificha. Mpaka mtu aseme hakika Mungu yuko mahali hapa. Mpaka aimbe wimbo hakika, hakika, hakika. Wafalme wa Pili 6:10 hadi 12. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa. Neno kuhadharishwa maana yake kutahadharishwa. Akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Au nabii ni una kazi nyingi jamani. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwetu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno unenayo katika chumba chako cha kulala. Na angalia, kulikuwa na vita. Wangapi wanasikiliza? Kulikuwa na vita kati ya Israeli na taifa la Sham. So taifa la Sham lilikuwa linapigana na Israeli, na wakitega mtego, wakamtega mfalme wa Israeli wamkamate. Mfalme wa Israeli anapona. Ile njia walioitega haiendei. Ile njia waliokuwa wanamtegea mtego haendi. Mfalme wa Shamu akaita watu wake. Akasema, no, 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 you must tell me. Among us there is someone who is betraying me. Whenever I discuss anything, it's come out. Nani anatoa kitu? Wakamwambia, Ise, ngoja tukwambie ukweli. Kuna jamaa anaitwa Nabii Elisha. Hata kile unachoongea chumbani na mke wako, huwa anamwambia, hey, niruhusu nitoe hili koti linanisumbua. Mfalme wa Shamu akasema, no, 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 no. Kuna mtu ananisaliti. Kwa nini kila nikiongea story inaliki? Na analikisha story? Wakamwambia, hakuna aliyekusaliti ndugu yangu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Nabii Elisha. Ukiwa unaongea na jambo la chumbani, Anasikia huko huko aliko. Now, so na hii ndio huduma ambayo mko chini yake. Mwambie mwenzako uko mahali sahihi, uko mahali sahihi. Mwambie tena uko mahali sahihi, uko sehemu sahihi. Mwambie God is still speaking today. God is still speaking today. Mwambie mwenzako Hazon. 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 In the name of Jesus, I declare, may your eyes open. May you see the goodness of the Lord. May your eyes open. May you see the will of God. May your eyes open. May you see what God has kept for you. May your eyes open. I open your eyes under the anointing of a spiritual father mentioned. I open your eyes in the name of Jesus. I open your eyes in the name of Jesus. I open your eyes. Hazon, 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 Hazon. Matendo ya Mitume 11 na mstari wa 27 mpaka 29. Kazi. Tunaenda kuangalia neno la kinabii linavyofanya kazi. Siku zizo hizo manabii walitelemka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Walienda kufanya nini? Angalia. Na tulipokusanyika akasimama mmoja wao, mmoja wa nini? Wa wale manabii. Jina lake Agabo. Akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja kuharibu, itakuja karibu katika dunia nzima. Nayo ikatukia katika siku za Klaudio. Klaudio alikuwa ni mtawala. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadiri ya alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. You see kazi ya prophecy. Maandiko yanasema walitoka manabii Yerusalemu wakateremka wakaenda wapi? Antiokia. Walipokusanyana watu, mmoja wapo ya wale manabii akasimama akasema, Mungu amenionyesha patakuwa na njaa ambayo karibu itakamata dunia nzima. Na akasema tuna ndugu zetu wako wapi? Uyahudi. Watakuwa hawana kitu. Twende kwa kuwalinda mapema. Twende tuwapelekee nini? Msaada. Imagine kama hata taifa haina maono hayo. Nao nimetoka kuambia maono yatakayotokea nchi hii kwenye hali ya hewa. Kwa ni watu ambao wako makini. Kama mtu yuko makini, hata maeneo mengine sio mazuri unatoka. Lakini okay, basi huwezi kutoka, pray basi. Omba hali isitokee. So kazi ya unabii ni kuonyesha yajayo, yanaweza kuwa ni mazuri au mabaya. Mabaya ili watu waepuke. Sasa mtu anaposimama anakuambia hakuna nabii, agano la kale, agano jipya. Hilo ni agano gani? Rudisha hilo andiko tuone. Huyo nabii ni agano gani? Na Biblia inawataja kama nani? Rudisha mstari 27 uone. Siku zizo hizo manabii, watu gani? Tutamke kanisa, maana nyinyi mmeshahubiriwa sana mambo kwamba hamna nabii. Kitabu cha Matendo ya Mitume ni agano gani? Nijibu wote, agano gani? Siku zizo hizo manabii na sio mmoja, walitelemka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Manabii, kundi la manabii, agano jipya. Na tulipokusanyika akasimama mmoja wao, jina lake anaitwa nani? Agabo, nabii Agabo. Akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kule tulikotoka lazima ni Roho Mtakatifu, kwamba njaa kubwa itakuja karibu dunia nzima. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadiri ya alivyofanikiwa, waliposikia unabii wakaanza kukusanya michango sasa, maana kutakuwa na njaa. Kila mwanafunzi kwa kadiri alivyofanikiwa. Mwanafunzi hao sio wanafunzi wa shuleni. Neno mwanafunzi maana yake wanafunzi wa Yesu, wafuasi wa Yesu. Kwa kadri kila mtu alivyofanikiwa, wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa wapi? Uyahudi. Wakasema tayari hao jamaa washasema kuna njaa, tuwapelekee msaada ndugu zetu wasiokuwa nani. Ndio maana mnakuja kanisani, mnapopata unabii mkawasaidie ndugu zenu ambao hawajui kinachoendelea. Shout prophecy. Sikusikii tena tena. Now, hiyo ndo kazi ya unabii. Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baalizebubu mungu wa Ekron kwamba nitapona ugonjwa huu. This is a problem. Na ndiyo mojawapo ya tatizo ambalo nimelionyesha kwenye nchi hii.
Watu wana consult sana waganga wa kienyeji badala ya Mungu. Huyu alikuwa ni kiongozi wa Israeli. Imagine, kiongozi wa taifa la Mungu akaugua, alafu baada ya kwenda kumuuliza Mungu wa Israeli akasema nendeni mkaulize kwa Beelzebubu mungu wa Ekron, maana yake miungu. Yaani waende kuuliza miungu, eti mtu anaenda kwenye sanamu, eti nitapona. Na mstari uliofuata, ngoja uone Mungu anachokifanya. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Elia Mtishbi. Nampendaga Elia hapo. Elia mnamjua ni nabii. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Elia Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria. Waliokuwa wanaenda wapi? Waliokuwa wanaenda kuulizia kwa Mungu wa. Ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekron? Ni kwa sababu hakuna watumishi wa Mungu mpaka mnatafuta waganga na kuzungusha zungusha mambo ya ajabu? Basi sasa Bwana asema hivi, hatashuka katika kitanda kile alichokipanda, bali hakika atakufa. Elia akaondoka. Now, so Elia akaenda. Manabii au unabii unakuwepo ili kuonyesha watu Mungu yupo. Unabii ukikoma watu wataja, maneno matupu hayatoshi. Unabii unakuja unabii actually haucontradict neno la Mungu wala upingani neno la Mungu, labda kama mtu ni nabii wa uongo. Unabii unakuja kuconfirm kabisa kwamba Mungu yuko. So Mungu akakasirika, akasema kwani hakuna Mungu katika Israeli? Na akamtuma nabii, akasema nenda uadhibishe nipo. Nenda uambie mimi nipo. Now, andiko linalofuata, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 4. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Elisha, ukishaona Elisha unajua nabii, sio? Elisha akasema lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi. Yaani ukiwa kwenye environment kama hiyo, oh, any moment Mungu anaweza kusema jambo. Mungu anaweza kusema hey, utamzaa mfalme, unazaa. Hey, utakuwa promoted, unakuwa promoted. Elisha akasema lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii. Prophecy ina provide hadi time limit. Kuanzia sasa mpaka kesho. Elisha akasema lisikie neno la Bwana. Asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Yaani palikuwa na njaa. Alafu anakuja nabii anatoa neno la unabii. Anasema kuanzia kesho patapatikana chakula kwa bei ndogo. Hivi watu wanakuelewa? Kipindi kile watu walikuwa wanakula hadi kinyesi cha njiwa. Hamna chakula. Alafu anakuja nabii anakuambia kesho muda kama huu chakula kitakuwa kingi na kitakuwa kinapatikana kwa hela ndogo. Basi yule akida, kulikuwa na askari mmoja. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni jambo hili lisingewezekana. Akamwambia, angalia, wewe utaona kwa macho yako lakini hutakula. Ndio hapo ikatoka neno utakula kwa macho. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, tunakaa hapa hata tufe. Tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tuliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Yaani hawa wako Israeli. Kumbuka Israeli ndio kulikuwa na njaa. Kwa nini? Maadui walikuja wakachukua kila kitu. Kwa hiyo walikuwa hawana hazina ya chakula. Na waliochukua kila kitu ni Washami. Na uwezo kwenda kwa Washami, kipindi kile jeshi la Washami ni kubwa mno. Israeli hawezi. Kwa hiyo Israeli walikuwa wanakufa kwa njaa, wanakufa, wanakufa, wanakufa. Na wakoma ambao kipindi kile walikuwa wanatengwa, wakasema tukikaa humu mjini tunakufa. Tukienda kule kuna chakula. Wakituonea huruma tutaishi. Wasipotuonea huruma vile vile tutafanyaje? Tutakufa. Kwa hiyo bora tukabahatishe huko huko penye chakula. Wale wakoma wanne wakaanza kutembea, nao sikie kilichotokea. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wale wakoma wakati wanatembea, eti Mungu akageuza miguu yao ikawa kama kishindo cha magari. Mtu mmoja afanye pa pa. Andika anasema, tazama mfalme wa Israeli Amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane na sisi. Wenyewe waliposikia wakoma wakasema ni jeshi la Wahiti na wa Misri wamekodiwa na mfalme wa Israeli. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia. Kuangalia giza bado, kungali giza bado. Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Yaani Washami wote wakakimbia, wakaacha kila kitu. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha, alafu wakarudi. Waliporudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakaficha. Wakoma na akili hao. Ndipo wakaambiana, mambo haya tunayofanya sio mema, si mema. Leo ni siku ya habari njema na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata itakapopambazuka madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulipofika kituo cha Washami, na tazama hapana mtu yoyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakawaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyowatenda Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema tutakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Mfalme akasema, no, huu ni mtego. Mfalme akakataa akasema, no, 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 haiwezekani Washami walivyo na jeshi imara wakimbie wote waache chakula, wanatuvizia kwa sababu wanajua tuna njaa, ili tukienda kula watuue. Mfalme akakataa. Na mmojawapo ya watumishi wake akajibu akasema, kunradhi, baadhi ya watu na watoe farasi watano katika hao waliosalia, waliobaki ndani ya mji. Tazama wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia. Tukawapeleke tukaone. Akasema mtu mmoja akatoa neno la hekima. Akasema hapana, tuache woga, tuchukue tu watu watano, farasi tano tu, tuzipeleke wakachungulie, tuone watakamatwa. Basi wakatoa magari mawili na farasi zake. Mfalme akawatuma kuwafuata Washami, akasema enendeni mkaangalie. Wakawafuata mpaka Yordani, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo vilivyotupwa na Washami, wapate kukimbia upesi. Watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawa sawa na neno la Bwana aliolinena nabii Elisha. Mungu anapotupaga neno la kinabii, nikakwambia mimi sitaki kujua itafanyikaje, si kazi yangu. Narudia, si kazi. So Elisha alisikia neno nasema, hebu nirudishie mstari. Elisha alisikia neno nasema kwamba kipimo kizuri cha unga kitauzwa shekeli, kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi vitauzwa kwa shekeli, sawa sawa neno la Bwana. Kipimo kizuri cha unga kitauzwa kwa shekeli, na vipimo vizuri vya shairi vitauzwa kwa shekeli. Ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Kwa mfano, sasa hivi unga unauzwaje? Okay, sukari inauzwaje kilo? 2700, 800. 2800. Alafu natoa neno nasema kwa neno la Bwana, ni mfano. Kwa neno la Bwana sukari itashuka by December kufikia shilingi 2400, ni mfano. Mtu anakuambia inawezekanaje jambo hilo? Sio kazi yangu. Endelea kuweka andiko one. Na ngoja uone watu wala kwa macho. Naye mfalme akamweka yule akida, yule yule akida, mnamkumbuka alifanyaje? Alimbishia nabii. Akasema hata Bwana akifungua madirisha mbinguni hilo jambo haliwezekani. Mfalme naye akamweka akida yule yule ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni. Anawasimamia watu wenye njaa sasa, ambao wameona chakula. Yule askari watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule wa mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia kwamba utaona lakini hutakula. Ikatokea kama vile vile mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme. Tuachie tu hapo. Na umeona kazi ya unabii. Hapo kuna kutia moyo, amewatia watu moyo. Pengine kulikuwa watu wanataka kujiua pale. Pengine kulikuwa watu wanataka kujiua.
Watu wamekata tamaa, lakini neno la kinabii lilipokuja watu wakatiwa moyo. Imagine kama kuna mtu alikuwa anataka kufa, sasa ilibidi airisha isubiri kesho. Nataka kufa, lakini nabii amesema kesho kutakuwa na chakula kwa bei rahisi. Ngoja nisubiri. Kwa sababu kipindi kile watu wana hela lakini chakula hamna. Neno la kinabii ndo kazi yake. Hata kama ulikuwa unakaribia kusema hii kazi nafukuzwa, mtumishi anakuambia no, bado naona miaka 6. Kwa hiyo hautaishi pale kwa neno la bosi, utaishi pale kwa neno la nabii. Inua mkono sema nitaishi kwa neno la kinabii. Sema hata kwa nguvu, nitaishi kwa neno la kinabii. May God bless you. Andiko la mwisho Wakorintho wa kwanza 2:10 hadi 16. Tusome wote. Lakini Mungu Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Maana yake kuna wakati Mungu unaweza kuwa unajua vitu ambavyo ni wewe, mimi siwezi kuvijua. Lakini sasa, maana yake watu wanaweza kuwa wanajua vitu ambavyo ni vyao, ni roho yake. Biblia inasema hakuna mtu anayejua kujua mambo ya mtu, ni roho ya binadamu. Roho yake ndiye anayejua, which means hakuna mwingine anayejua. Lakini utaona kuna kitu baadaye. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila roho wa Mungu. Aha. Lakini sisi watu wana vitu vyao rohoni ambavyo wanavijua wenyewe, lakini kwetu, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Ili mimi niingie na kuvijua vitu vyako, lazima nitumie roho ya Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya binadamu, bali tunafundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia asili ayapokee mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Piga kelele, mtu wa rohoni. Sikusikii, sema kwa nguvu, mtu wa rohoni. So mtu wa rohoni yeye hana limiti. Mtu wa dunia unaweza kumlimiti vitu vyako asivijue. Biblia inasema mtu wa rohoni yeye anafunuliwa kila kitu kwa roho wa nani? Kwa roho wa Mungu. Naona malaika. Huyu malaika ninayemuona amesimama juu yako, nyuma ya huyu. Kuna malaika nyuma yako. Naona malaika anaitwa Michael yuko nyuma yako. Malaika Mikael.
Naam.
Unanisikia vizuri?
Nakusikia.
Eh?
Nakusikia.
Unaitwa nani?
Michael Lupenza.
Unaitwa Michael. Hamjaelewa wote, mmechoka. Unaitwa Michael. Nimemwona malaika anashika macho yako na sijui kwa nini.
Na tatizo la kisukari.
Una shida ya kisukari, imekuletea shida gani?
Naam. Macho yamepungua uwezo wa kuona vizuri.
Macho yamepungua uwezo wa kuona vizuri.
Naam.
Mmechoka, mmechoka, mmechoka. Listen, hili ndo neno la kinabii. Utapaka mafuta ya upako kwa muda wa siku 14. Uwezo wako wa kuona utaanza kurejea.
Sawa.
Na sukari yako itakaa normal. Naongea na watu waliolala hapa. Kwa watu wanaojua mambo ya kisukari, kisukari kina affect macho. Kwa hiyo ndio maana mimi nimeona macho yakataja kisukari, the same thing. Lakini ndio maana nikageuza swali, kimekuaffect wapi? Akasema macho. Na mimi malaika nimemwona anakamata wapi? Macho. Nimemwona malaika Michael, jina lake anaitwa nani? Michael. Shout ya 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 ya.
Yeah, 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 yeah.
Inua mikono miwili, sema katika jina la Yesu Kristo. Kila nililowekewa na Mungu, hebu Mungu nipe kuliona. Hakuna itakayofichika mwezi. Huu ni mwezi wa Hazon. Neno Hazon ni neno la Kiebrania lenye maana ya kuona. Mawazo yangu yawe na uwezo wa kuona. Kila ninalofikiria nilione, kila ninaloliwaza nilione. Ni Hazon, ni Hazon, ni Hazon. Watu wakinieleza vitu kabla sijatoa jibu, ni Hazon. Watu wakiniletea opinion kabla sijachangia, ni Hazon. Mungu nipe uwezo wa Hazon, nipe uwezo wa Hazon.
Nipe uwezo wa zone. Nipe uwezo wa zone. Nipe uwezo wa zone. Katika jina la Yesu. Kwa zoni hii nione baraka yangu, nione kuinuliwa, nione ushindi. Kwa zoni hii pia nione maadui zangu, nione wanaonitafuta, ili niwakwepe na ili niwashughulikie. Hazon, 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 Hazon. Masaka pakataka pradia. Le super anadiados. Father, in the name of Jesus, I pray hata control tatizo lake la haja ndogo. Go back. Oh, inua mikono. Yeshua. Inua mikono ukiwa umekaa hapo hapo. Inua juu vizuri. Yeshua. Inua mikono miwili juu. Kama uko sehemu ambayo unaweza ukashikana mkono na mwenzako, mshike hapo hapo uliko. Father Lord, nina transfer mamlaka yako kwa watu hao. Watakapogusa macho yao, nguvu yako ikatawale ndani mwao. Tumechoka kuishi bila kujua kinachoendelea. Tumechoka kuishi na maadui zetu tunaodhani ni marafiki zetu. Tumechoka kuishi na watu wanaotuwekea sumu za kutuua taratibu. Tumechoka kuishi hivyo. Father, in the name of Jesus, hebu neema yako sasa iguse kila mtu, iguse kila mmoja, iguse kila mmoja. Mkono wako wenye nguvu uguse kila mtu. In the mighty name of Jesus. Kila lisilo la Mungu likaondoke ndani ya maisha yetu. Chukua mkono wako weka kwenye macho yako, kila mtu. So macho yangu yakafunguke kuanzia sasa katika jina la Yesu. Sema kwa nguvu, amen. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Ongeza kelele, ongeza kelele, ongeza kelele, ongeza kelele. Kelele haitoshi, kelele haitoshi. Kelele, simama juu. Shangilia Yesu, shangwe. Shangwe, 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 shangwe. Haitoshi, mikono iko wapi? Mikono iko wapi? Mikono iko wapi? Ya kumshangilia Yesu mwenye uweza. Yesu anayeweza, Yesu anayeponya. Yes, yes. Mikono yako iko wapi? In Jesus' name.